Nayo taarifa kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani, amenukuliwa kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo, anamzungumzia Bwana Haji Mfikirwa, na ametoa pia shukrani zake na pia kuweza kutoa pongezi kwa niaba ya club kwa sababu tulikuwa hatujaona chochote ambacho kimeweza kuweza kuzungumzwa mara baada ya Yanga kuweza kutinga katika hatua ya robo finali ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Na Haji anasema kwanza tunaishukuru kwa kufika hatua hii ya robo finali. Huu ni mwendelezo wa malengo ambayo tumejiwekea kwenye msimu huu. Ni mwendelezo wa malengo ambayo Yanga wamejiwekea kwa msimu huu. Kauli ya kaimu katibu mkuu wa Yanga, amzungumzia Bwana Haji Mfikirwa. Kwa undani zaidi amezungumza mengi sana ambayo niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Nimemfuatilia kwa uzuri sana na nimejiridhisha kwamba taarifa hii inatakiwa kuweza kukufikia wewe ambaye unatufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV, na hapa ni nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama bado hujajiunga kwa kusubscribe na kukumbusha uweze kufanya hivyo. Asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia wa Voice Kitaa TV na umekuwa ukitufuatilia pia kwenye taarifa zetu mbalimbali na ulishakwisha kuweza kusubscribe. Ila ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu, kwa sababu lengo ni moja. Mimi nikifahamu kuna mtu mwingine hafahamu, basi tufahamishane wote kwa pamoja ili tuende wote sawa. Mtu asiwe amekosa taarifa na kusiwepo kuna uchoyo wa namna hiyo. Tunaishi kijamaa bwana. Kwa hiyo muhimu sana kuweza kufanya hivyo, na mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kile ambacho kinaendelea. Yanga wametinga hatua ya robo finali siku ya Ijumaa, na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba kikosi kipo tayari hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi, na maandalizi yanayofanyika sasa hivi ni ya mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo wa ligi kuu ambao utawakutanisha na watani wao wa jadi, nazungumzia Simba Sports Club siku ya tarehe 8. Ndio kitu ambacho sasa hivi kinasubiriwa kwa hamu sana. Sasa Yanga toka walivyoondoka kule mkoani Rukwa, uongozi walikuwa hawajatoa tamko lolote kuhusiana na matokeo pia na hatua hiyo ambayo wameweza kuweza kuifikia mara baada ya kuweza kuwafungisha virago Tanzania Prisons, licha ya lawama ambazo wameendelea kuweza kuzitoa, na Yanga walifanikiwa kuweza kutinga hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho la Azam kwa mwaka huu. Na pia uongozi wa klabu ya Yanga umesema kwamba hawahofii timu yoyote watakayocheza nayo, hivyo wako tayari, kwa sababu sasa hivi maanake ni kwamba wakati mashindano mengine yanaendelea ya ligi kuu, maanake ni kwamba draw itapangwa, alafu baada ya hapo tutafahamu kwamba Yanga ataenda kuweza kucheza na nani, na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuweza kukufahamisha kupitia hapa kwenye taarifa zetu mbalimbali Voice Kitaa TV. Na Yanga walifanikiwa kuweza kufanya hivyo mara baada ya kuweza kuwafunga Tanzania Prisons bao 1-0 katika mchezo ambao ulikuwa na ushindani wa hali ya juu na kuifanya Yanga kufanikiwa kutinga katika hatua hiyo ya robo finali. Si hatua ya kitoto, ni hatua kubwa sana ambayo Yanga wameweza kuweza kuipiga. Sasa Bwana Haji Mfikirwa ni kaimu katibu mkuu wa Yanga na amenukuliwa akishukuru na kuweza kutoa pia pongezi kwa niaba ya klabu kwa mara nyingine tena. Anasema kwamba malengo yao ni yale yale. Tayari tulichukua kombe la Mapinduzi na sasa tunapambana kuhakikisha tunatinga fainali na kutoa kombe hili la FA. Wanahakikisha kwamba wanafanya hivyo, na anasema kwamba tunajua wazi haitakuwa kazi rahisi kutokana na ugumu wa michuano hii, kwani kila mmoja ameona mchezo wetu ulivyokuwa mgumu, lakini niwahakikishie kuwa tumejipanga vizuri na hatuhofii timu yoyote itakayopangwa nayo. Tumejipanga kucheza na kila mchezo kama fainali ili kuweza kutimiza lengo letu. Kila mchezo utakuwa ni fainali, au kwa namna ambavyo wataingia watakuwa wamejipanga kwa ajili ya kuweza kuchukua ushindi na si vinginevyo. Yaani ndicho ambacho wanakifanya sasa hivi Yanga, kwa maana kwa kauli hii ambayo Bwana Haji Mfikirwa amenukuliwa nayo. Akaongeza kwa kusema kuwa katika kuongeza motisha juu ya hilo, uongozi umejipanga vizuri kuongeza hamasa ndani ya kikosi chetu katika namna mbalimbali, ikiwemo bonus za wachezaji kuelekea hatua zinazofuata. Ndivyo ambavyo ananukuliwa na kusema kwamba tayari kwanza kabisa tunashukuru kwa kufikia hatua hiyo pia ya robo finali, na huu ni mwendelezo wa malengo ambayo tumejiwekea kwa msimu huu. Mwisho wa kumnukuu Bwana Haji Mfikirwa. Huyu ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo wameeleza kwamba wao kama uongozi pia wamejipanga ikiwemo kuongeza motisha. Hilo ni jambo la msingi sana kwa upande wa timu na kwa upande wa uongozi, na pia kutoa bonus. Siku hizi hazitangazwi, ila ni muhimu sana pia hizi, kwa sababu kuna kitu zinaongeza. Unajua, licha kwamba watu wengine wanasema kwamba mchezaji akiingia uwanjani akiwa anajua kwamba labda kuna donge nono, inaweza kisaikolojia ikamfanya labda akaharibu. Wakati mwingine bonus hizi inaweza wasiambiwe kwamba kuna bonus, ila kuambiwa pia ni kizuri. Ila tunasema kwamba siku zote kuna kila kitu kina faida pamoja na hasara yake. Kwa hiyo bonus ni miongoni mwa kitu ambacho uongozi wamekipa nafasi pia ili kuweza kuongeza motisha na timu kuweza kupata matokeo ya ushindi. Hatua inayofuata wamesema wanatakiwa wahakikisha wametinga hatua ya nusu fainali, kwa sababu robo fainali ndio hiyo, na tunasubiria sasa draw itakapokuwa imeweza kuweza kuchezeshwa, na zipo timu mbalimbali zilitinga hatua ya robo fainali pamoja na Rhino Rangers ambayo hii inashiriki ligi daraja la kwanza. Pia wapo Walimazabibu kutokea makao makuu ya Tanzania, Dodoma Jiji. Alafu pia wapo mabingwa watetezi wa mashindano Simba Sports Club. Pia wapo Namungo kutokea Ruangwa kule mkoa wa Lindi. Alafu wako wanalambalamba wa Azam pamoja na Mwadui Football Club. Tuisubiri tuone draw itakapochezeshwa, alafu mambo yatakwendaje, nini ambacho watakifanya Yanga. Asante na big up sana kwa Chazi Kuyeko, anasema kweli Yanga mna stress, mtakuwa lini? Mbona mna mambo ya kishamba sana. Anasema kwamba timu kubwa zinazojielewa haziwezi kukaa kulalamika kwamba kuna hujuma. Anasema hizo ni dalili za kushindwa, mjihami. Anasema mkishindwa mashabiki wenu wajue kwamba mmehujumiwa. Haya bwana Chazi Kuyeko ameandika ujumbe mrefu sana, lakini asante sana kwako. Vitalisi Makiao hamna kitu, ndivyo ambavyo anafahamika hivyo. Haya, asante majina bwana. Nafasi yako ipo pia ya kuweza kuacha maoni, na mimi nitakupa big up kwenye taarifa zetu. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Wakati mwingine tena hapo baadaye.